Amenipandisha thamani, maumivu tena mimi sikumbuki, amenipa furaha moyoni. Oh, penzi la muhunilo, penzi la muhunilo.
Shafaidi. Kazi yangu nishamaliza. Kwanza kofi la mpenzi alioni.
Dunia da mala ulimwengu shujaa, ndugu na jamaa wote washanikataa. Bali ya mapenzi sidhani kama nitavuka, bahari ya mapenzi sidhani kama nitavuka.
Shemu, hiyo ndo tabia gani? Haujui kama umenistua? Mimi na wewe tuna mazoea gani mpaka unanishika hivi?
Punguza hasira na wewe. Mtoto 2000 kabisa hapo unakuwa na hasira. Nitegemea ukiniona mimi utafurahi. Hasira zote hizo za nini sasa?
Sio kama nipunguze hasira. Haujui kama mimi ni shemeji yako? Hivi kwa mfano wengi wanapita hapa atanifikiriaje mimi?
Angel ndo nini bwana? Usiku sasa hivi saa 2 huko hapa. Kwani atajuaje? Mimi nitegemea kuwa labda utafurahi. Hebu tulia bwana Shemu. Mtoto 2000 kabisa, hasira za nini?
Naomba unisikize Shemu, na kuheshimu. Mazoea ya kupitiza kama hayo mimi sihitaji tafadhali. Na kuheshimu, naomba uniheshimu. Naomba unisikize kwa umakini Shemu. Ukipendwa pendeka. Usipende kulambalamba kama paka.
Jana ndo imekuwa siku special sana kwangu, yani sitokuja kusahau.
Dada, ndio maana kumbe jana umerudi na furaha mpaka nikashangaa.
Ndio hivyo, yani mambo yamekuwa sawa kabisa, ni mambo yapo poa, yani sijui hata nisemaje.
Kwa hivyo kutoka out maandalizi haya ya furaha ulionayo.
Yani jana imekuwa siku mpya kwangu, yani uweze, yani imekuwa siku mpya kwa, yani hapa nina furaha, nina furaha balaa.
Kuna kitu nimekumbuka. Jana kuna mtu alikuja hapa, alikuwa anakuulizia.
Mtu gani?
Yaani ni mkaka muuni sio muuni, yani kama mchafu mchafu tu hapa alikuwa anakuulizia.
Ulimwambiaje?
Kwanza kijana mwenye kafika hata hajasalimia na kwanza unichima kwa sijui dada yako yuko wapi, na mimi nikamwambia sijui. Sijui dada.
Kichwani yupo kama ameweka madude dude hivi, sijui mauyoga uyoga.
Bora angekuwa madude, nywele, yani nywele, sijui miba, sijui misumari, mimi sielewi. Vijana wengine hawa dada, hata sio kujenga nao mazoea.
Mi dada yako sijamuona.
Afu wewe si ndio ulinipiga topu maskani kwenu kufika pale eh? Na mara kibao kabisa ulikuwa ukikutana na mimi unanifokea, yani kashifu mara kibao eh? Tunanionaga mtu mbaya leo inakuwaje eti ni sijui nikae na dadako, si nitamteka sasa, nitamkaba.
Dada, uko wapi dada yangu? Mbona nimejaribu kukutafuta kila sehemu lakini sikupati. Nipigie hata simu basi nijue uliko dada yangu. Sielewi umekumbwa na matatizo gani huko, unanitesa. Sina amani kabisa. Sitamani kurudi nyumbani tena. Naboeka, naona nyumba ni nzito, ni kubwa, siwezi kuishi peke yangu. E Mungu, nisaidie dadangu apatikane. Arudi nyumbani tuishi kwa amani kama tulivyokuwa naishi mwanzo. Nakuomba Mungu wangu, please nisaidie.
Vipi ndugu yangu, na wewe siku ukanitelekeza tena pale? Mimi nikakaa nikakusubiri we, napiga simu tena hazipatikani. Nikaona isiwe mbaya, nikajichukulia demu pale, nikapita naye, nikatimba naye mpaka geto, nikala zangu maisha. Asubuhi pia nikakupigia simu kawa haipatikani. Unaona bwana, ndio tukawa tunakutana leo hapa.
Tajiri, kitu ambacho huwezi kuamini, mtaani kwetu saizi kuna vibaka. Nilivyosema tu siku ngoja nikachuje, si nikakutana naye kwenye kona, mbio ndo ziliniokoa. Nilikimbizana naye, nilienda kumpotezea mitaa ya kati hapa. Mimi sinaijua mitaa ya hapa.
Ah, we, haiwezekani bwana, kwa sababu kibaka tu kuja from nowhere haiwezekani. Hicho kitu hakiwezekani kabisa. Kama uligombana na mtu sema, tujue namna ya kulisolve hilo swala.
Hapana tajiri, sijagombana na mtu yoyote yule. Ukae ukiamini, mtaani kwetu kuna vibaka.
Mbona sijawahi kusikia mimi?
Ah, tajiri ndo unavyokuambia. Kama unakataa, ipo siku na wewe inaweza kukutokea hiyo.
Sawa, hamna shida. Kwa hiyo vipi leo tunaenda kukiwasha wapi sasa?
Ah, ni popote tu pale tajiri, mradi usalama. Kama utanithibitishia usalama upo, haina shida.
Basi poa, hamna shida mwanangu. Subiri muda ufike afu tutimbe maeneo, au sio?
Sawa.
Kamanda, jitihada za kumtafuta Tibu na Greg naona zimeshindikana kabisa. Labda tujaribu sehemu nyingine.
Unataka kusemaje wewe Beyonce?
Mi naona nikawatafutie tu mkoa mwingine, maanake nimetafuta sana hapa sijapata fununu zozote.
Beyonce, inawezekana kweli mawazo yako yakawa sahihi. Fresh, ingia kwenye hiyo mission. Wasake wana kila chocho, kila mkoa, kila mtaa. Yaani kikubwa tu hakikishe wana wamepatikana. Si umenisoma?
Fresh. Ila vipi kuhusiana na ule mchakato wa yule jamaa ambaye uniambia nikatafute picha yake, naona tujaliongelea kabisa, alafu na ni la muhimu kidogo.
Yule jamaa anajikuta mjanja sana, ila si unanifahamu atanasa tu kwenye tundu bovu mshamba mmoja. Kwa hiyo imeisha imekata, hiyo niachie mimi kama mimi.
Usi.
Yeah.
Basi fresh kamanda.
Da, mtoto mkali sana huyu. Siwezi kumwacha. Lazima nimpeleke hospitalini kwangu nikamchezesha kidogo.
Penzi yamejaa wingi usaliti, unayempenda hata hakupendi, mikasa mingi kuachwa stendi, rafiki yangu naye pia mnafiki. Nacheka naye ananisaliti, nachoshika hakishikiki, kila napojaribu kukaa hapa kaliki. Dunia da mala ulimwengu shujaa, ndugu na jamaa wote washanikataa. Bali ya mapenzi sidhani kama nitavuka.